Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huko sijasikia. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkuu wetu wa mkoa Alhaji Abubakar Kunenge, ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani, pamoja na wajumbe wote wa kamati ya siasa mliopo, kamati ya usalama mkoa, kamati ya usalama wilaya, viongozi wa chama mbalimbali ngazi ya wilaya, ndugu wageni waalikwa mliopo hapa, taasisi mbalimbali za serikali mlioko hapa, wadau mbalimbali wa maendeleo, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninaomba nitangaze furaha yangu leo asubuhi kwa uwepo wa watu wote hawa hapa mahali hapa, lakini pamoja na wewe na viongozi mbalimbali wa mkoa mliokubali kuja kutufungulia tamasha letu hili ambalo katika historia ya Mafia linaweza kuwa lilifanyika kwa mara ya kwanza, na wewe Mheshimiwa mgeni rasmi umelifungua, tunakushukuru sana. Lakini pili, niwashukuru pia wageni wote mliofika, kwa sababu kumekuwa kuna mambo mengi katika safari ya kutoka mlipotoka kufika Mafia, lakini hamkujali vikwazo na mambo mengine mliokutana nayo, mmeweza kuja kujumuika na sisi katika furaha yetu hii ya tamasha la utamaduni la wilaya ya Mafia mwaka 2023. Tunawashukuru sana. Ndugu mgeni rasmi, kwanza naomba kabisa nitambulishe kisiwa cha Mafia rasmi kwako, japo unakifahamu sana, lakini niseme kwamba Mafia ni kisiwa kikubwa kimoja ambacho kina visiwa vidogo vidogo nane, na kati ya visiwa hivyo vidogo vidogo nane, visiwa vitano vinakaliwa na wananchi na wengine wako hapa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi. Wilaya ya Mafia hii iko karibu kabisa na jiji kubwa la kibiashara nchini Dar es Salaam, umbali wa kilomita 120 tu ambazo zinapimika aidha kwa maji au kwa njia ya ndege. Ndugu mgeni rasmi, wilaya yetu iko salama, hatuna matukio yoyote yasiyo ya kawaida, lakini wananchi wa Mafia ni waungwana sana. Wananchi wa Mafia wanampenda Mama Samia Suluhu Hassan. Wananchi wa Mafia wanajua jitihada zinazofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwaletea maendeleo endelevu. Wilaya yetu ya Mafia ni miongoni mwa wilaya zilizopendelewa sana, kwanza na Mwenyezi Mungu kwa kuitengeneza katika jiografia ya pekee, kwa kuweka visiwa vidogo vidogo na kisiwa kikubwa kinachopendeza kama mnavyoona. Ninyi wenyewe ni mashahidi, mkiangalia upande wangu wa kulia mnaweza kuona jinsi Mwenyezi Mungu alivyofundi. Sasa na mimi nikaona tumekuja na mawazo ya kuanzisha tamasha hili ili kuitoa Mafia hapa kuipeleka nje ya Mafia na kutoa nje ya Mafia kuileta Mafia. Ndugu mgeni rasmi, shughuli hii isingeweza kufanikiwa kama tusingepata ushirikiano wa hali ya juu, kwanza kutoka kwako mwenyewe kwa kutupa ruhusa na kibali cha kufanya shughuli hii siku tarehe hii ya leo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Lakini pili, wapo wadau mbalimbali ambao walituunga mkono wakasababisha siku hii ya leo tukawa tuna furaha tulionayo. Tukianza kuwataja kwa majina ni wengi sana. Ndugu mgeni rasmi, ninaomba utambue tu jitihada za wachache ambao walitushika mkono, wakiwemo wadau mbalimbali wa maendeleo, taasisi za kifedha, vyombo vya habari, wamiliki wa mahoteli mbalimbali, lakini sekta, wizara ya uvuvi na uvuvi, wizara ya uvuvi, Pamoja na Wizara ya Utalii. Wote hawa wamekuwa ni wadau muhimu katika kuchagiza ufanisi wa kufanyika tukio hili katika siku hii ya leo. Tunawashukuru sana. Pia wananchi wa Mafia kwa kutuunga mkono na kuelewa kwamba tunafanya jambo lenye manufaa ya baadaye. Ndugu mgeni rasmi, wana Mafia wanajua unapozungumza uchumi wa bluu kwa Tanzania bara huwezi kuiweka Mafia pembeni. Tafiti mbalimbali zimeonyesha ya kwamba uchumi wa bluu tunaozungumza katika bahari ya Hindi, katika mikoa yote ya Tanzania bara ambayo inapakana na bahari yetu hii, unachagizwa na uwepo wa wilaya ya Mafia, kwa sababu Mafia ni wilaya pekee ambayo imebeba mazalia ya samaki wa aina zote. Tunapozungumza uvuvi wa bahari kuu, tunazungumzia samaki wanaozaliwa Mafia na kwenda kuvuliwa maeneo mengine. Kwa hiyo Mafia ni kitovu cha masuala ya uvuvi na uchumi wa bluu katika ukanda huu wa pwani hapa Tanzania. Lakini Mafia ina vivutio vingi sana vya utalii ambavyo Mungu ameviweka kwa namna ya pekee katika wilaya hii, na sisi tukaona ni muhimu tuweze kuvitambulisha vivutio hivyo kwa wanapwani, kwa wana Dar es Salaam, kwa Watanzania na duniani kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, malengo mahususi ya tamasha hili la utalii yamekaa katika kupanua wigo wa uchumi wa bluu kwa hapa Mafia. Kwa asilimia zaidi ya 65 tunategemea mapato yetu ya ndani ya halmashauri yatokane na bidhaa za uvuvi. Lakini tunajua kwamba uvuvi endelevu ni sehemu mojawapo ya kuchagiza uchumi wa nchi, lakini hatujanyimwa kupanua wigo kwa kuongeza vitu vingine katika uchumi wa bluu ikiwemo sekta ya utalii wa bahari. Kwa hiyo tumeona sisi kama wilaya, kwa ruhusa yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tupanue wigo wa uchumi wa bluu kwa kuongeza, kukuza na kupanua wigo wa shughuli za utalii wa bahari ili ziwe shughuli mbadala au nyongeza ya shughuli za uvuvi hapa Mafia. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkutano huu sio wangu, nimeambiwa nije nitoe salamu za wilaya. Wilaya ya Mafia iko salama. Tunawakaribisha wageni wote, tunawakaribisha na wenyeji wote. Karibuni katika siku 3 za tamasha la utalii Mafia linalojulikana kwa jina la Mafia Island Festival. Karibuni mjionee msioyafahamu, lakini karibuni mfurahie uzuri ambao Mungu.